Pokea upako huo, ukageuze kuwa mtu mwingine, ukageuze kuwa mtu mwingine. Waliyemwona maskini wakamwona tajiri, waliyemwona mchunga kondoo sasa ni mfalme. Kwa jina la Yesu, Bwana ageuze kabisa uwe mtu mwingine, ugeuze kuwa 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 mtu mwingine leo, ugeuze kuwa mtu. Unajua leo sio ya kawaida. Nilikwambia kila kona itashika moto, ugeuze kuwa moto, uwe moto, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, sio yule waliyemwona anatembea kwa miguu. Ugeuze kuwa mtu mwingine, sio yule waliyejua wazazi wake. Wengine watasema amefanana naye, sio yeye. Pokea hiyo badiliko, itendee kwako, itendee kwako, itendee kwako, itendee kwako, ifanye kwako, afanye kwako, afanye kwako, afanye kwako, ufanyike kuwa mtu mwingine, ufanyike kuwa chombo cha inatendeka sasa, inatendeka wewe au pokea upako, pokea upako, pokea upako. Wengine watasema hivi ni wewe aliye tunayemjua. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Wengine watasema na kaka zake tunawajua na umbu zake tunawajua. Pokea upako, ufanyike kuwa mtu mwingine, ufanyike kuwa mtu mwingine, ufanyike kuwa mtu mwingine, ufanyike rokotepa kariba koshete. Waliyemwona amekonda sana watamfananisha wakoshete na makoteria, wakasema hivi ni huyo aliyekuwa ombaomba rikapashaka. Upako wa ajabu wa kubadilishwa, ukafanyike kuwa mtu mwingine, uwe mtu mwingine. Labda Mungu hayuko pamoja na wewe. Mimi nasema mwaka huu wengine watakufananisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako.